Kwa muktadha wa kikao chetu hiki cha leo ambacho ni kikao kazi na ambacho jukumu lake kubwa ni kuja kupokea taarifa za viongozi wetu hawa, wabunge wetu wa viti maalum, Mheshimiwa Taska Mbogo na Martha Mariki. Na nitumie fursa hii niwapongeze sana waheshimiwa wabunge, kazi nzuri sana mnaifanya. Hongereni sana kina mama. Wakina mama mko vizuri sana sana, na tuendelee hivyo hivyo ukijenga chama katika mkoa wetu, kuijenga jumuiya yenu vizuri, lakini bado tunahitaji kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kukaza mguu, kukaza msuli, kuijenga jumuiya. Si kwenu nyinyi tu UWT, hata jumuiya zingine. Hivi 1200 kuna mama yoyote wa kijijini kwa mkoa wa Katavi anaweza kukosa shilingi 1200? Kuna mama wa Katavi ambaye halimi? Kuna mtu ambaye halimi kabisa Katavi? Hamna. Sisi ni mkoa tajiri kabisa. Atalima mpunga, atalima mahindi, atalima ufuta, atafanya shughuli yoyote ile. Anakosaje shilingi 1200? Jibu ni kwamba hawakosi. Kwa nini hawalipi ada ya UWT? Tuna changamoto kubwa sana ya elimu kwa viongozi wetu wa ngazi za chini. Si kwenye jumuiya tu, hata kwenye chama hatujawa na uwezo mkubwa sana wa kufundisha viongozi wetu. Waheshimiwa wabunge, kwa yeyote atakayekuwa mbunge wa viti maalum, pamoja na kazi nzuri sana anayoifanya ya kusaidia huku, ya kusaidia huku, kuwe na ka item ka kuchangia mafunzo ya viongozi wa UWT ili kuwajengea uwezo. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, swala la mafunzo walichangie, na sisi chama hivyo hivyo tutafanya ili hawa viongozi wetu wa ngazi za chini wapate mafunzo ya kutosha. Capacity building ya viongozi wetu ni muhimu sana. CCM oye! UWT oye! Mwenyekiti, waite hao madiwani waambieni. Sasa hivi hapa ni wakati wa kuwa watulivu sana, wa kuangalia nini kilichoko mbele yetu. UWT na kwa jumuiya zingine na kwa chama, sio wakati sasa wa hayo mazonge mazonge. Ni wakati wa kuwa watulivu, tuhakikishe kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anashinda kwa kishindo, wateule wetu wanashinda kwa kishindo, lakini hao wachache wasituharibie chama, wasituharibie jumuiya kwa sababu ya makundi yao ya uchaguzi. CCM oye! UWT oye! Msilete makundi wakati wa uchaguzi, mvumiliane wakati huu wa uchaguzi, msikubali kuchonganishwa wakati huu wa uchaguzi. Tuangalie mustakabali wa chama chetu na Dr. Samia Suluhu Hassan na wateule wetu watakaokuja. Lakini nataka niwaambieni UWT, mimi kama mwenyekiti wa mkoa, jengeni imani na kamati ya siasa ya mkoa sambamba na kamati ya siasa ya wilaya. Jengeni imani na hizo kamati, na niwahakikishieni katika mkoa wa Katavi tutatenda haki na hataonewa mtu, lakini hatutakubali mauzauza wakati huu wa uchaguzi, kwa sababu tunajua matokeo ya baada ya uchaguzi yatakavyokuwa. Hatutakuwa tena na chama, watu wataendeleza chuki za uchaguzi. Msumari umeingia kidogo, nadhani hawafurahii maneno yangu. Na wale ambao mtadhani kwamba wanataka kuharibu taswira ya jumuiya yenu, taswira ya jumuiya yenu, simamieni maadili. Lakini na pale baadhi yenu wataonewa, simamieni kuwatetea. Sio mtu anaonewa alafu na UWT mnakaa kimya, mnafurahia. Mwenzako akionewa na wewe utaonewa kesho. Tuchape kazi, tujenge jumuiya yetu, tujenge chama chetu, tuhakikishe chama chetu kinashinda kwa kishindo. Hali ya kisiasa ndani ya mkoa wetu ni nzuri mpaka sasa.
Lakini mabadiliko haya ambayo yanajitokeza kwa vyama vingine vya siasa lazima tuyafuatilie kwa ukaribu sana. Sijui mnanielewa? Lazima tuyafuatilie kwa ukaribu sana. Msije tukatoka hapa tukasema unajua huko sisi. Hapana, uchaguzi ni uchaguzi tu. Uchaguzi ni uchaguzi tu. Na tujitahidi kupata taarifa za kutosha. Chama cha Mapinduzi ni tegemeo la Watanzania, ni tegemeo la Wanakatavi, na tutaendelea kushinda chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.